Ni bayana kwamba kaunti 5 pekee kati ya 47 zimetoa ripoti za changamoto za huduma za afya kaunti zao. Haya ni kulingana na ripoti kutoka shirika la Mzalendo iliyozinduliwa siku ya Alhamisi jijini Nairobi. Wakizungumza katika hafla hiyo, washikadau wa sekta mbalimbali wamewataka wawakilishi wadi kutekeleza majukumu yao ipasavyo ili kuona wananchi wanapata huduma zote inavyostahiki. Wakati huo huo, wametaka serikali kushughulikia maslahi ya kaunti ili kuboresha usawa na utoaji wa huduma katika kaunti zote.
For this country to work and work the way we want it to work, all eyes need to be on the assemblies. And we need to give assemblies the importance they deserve because they are fundamental institutions in this country and they need to work effectively.
So the report we've launched here looks at the oversight role of county assemblies, what have been the successes and the misses, what has been achieved in the last 10 years. It's a very comprehensive report, and it shows a bit of mixed fortunes because 10 years later, a lot of attention has not been given to building the capacity of county assemblies to enhance their oversight. The structures in place are still limiting.
County Assembly to summon a CEC, they always dilly-dally, and this report has clearly captured it, and it's one of those issues that should be addressed, that National Assembly and Senate should come up with regulations and a law on contempt of county assemblies.
Huku ulimwengu unapoji